Narudia tena, mimi sikubaliana nayo leo, kesho, wiki ijayo. Na nawashauri vyombo vya dola, mkilegea mtadungwa. Na mkidungwa hatujui kama bunduki hizo mtawekwa na uwezo wa kuzishika au hapana, hatujui. Chanjo hii ni tofauti na chanjo zingine zote. Mimi nimesoma shule, sio zuzu. Na nina shirika kule Marekani, sikiliza vizuri, na shirika kule Marekani linaitwa Josephat Gwajima International Ministries kule Birmingham. Shirika la kwangu lipo. Ni shirika lililosajiliwa, angalia kwenye masijara za International Ministries ambazo zimesajiliwa Marekani, utaiona hiyo. Kwa hiyo kuna watu wa kutosha wa kufanya research. Si mimi tu, lakini research. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo nataka uondoe akili, unaongea na zuzu fulani wa kutokea Kawe. Unaongea na mtu mwenye akili, anajua kuzitumia na azitumie wapi na azitumie saa ngapi. Ndiyo maana maneno haya sijayasema mwaka jana au mwaka juzi. Nimelazimika kuyasema kwa sababu sasa chanjo imeshafika. Sina njia. Nitakapochelewa kuwaonya watu, watu wakapata matatizo, nitawajibika mbele za Mungu na mbele za dhamiri yangu. Kwa hiyo hii chanjo hii inaingia mpaka kwenye DNA, mpaka kwenye RNA, kwenye utu wa mtu. Mtu ukimwona mtu hivi, binadamu ni nini? Binadamu ni muunganiko wa mifumo. Hebu sema mifumo. Yaani mifumo ukiileta pamoja inatengeneza binadamu. Mifumo ni nini? Mfumo wa kusikia, mfumo wa kuona, mfumo wa kunusa, mfumo wa kuonja, mfumo wa uzazi, mifumo ukiileta pamoja na kuwa binadamu. Lakini mifumo hii na yenyewe inatengenezwa na organ. Organ kama moyo, figo, nini. Lakini organ na zenyewe zinatengenezwa na tissue, maana ya nyama. Nyama na yenyewe inatengenezwa na cell. Cell na yenyewe unaingia ndani unakuta vidogo vidogo mle ndani, sasa DNA, RNA, genes. Sasa hii chanjo unapochanjwa inaingia moja kwa moja mpaka kwenye utu wa mtu, kwenye ule uwewe. Ikifika hapo, mpaka leo hatujajua hii chanjo itaugeuza uwewe kuwa nini. Inaweza isiugeuze uwewe leo, ikaugeuza uwewe miaka 10 iliyopita au miaka 20 ijayo. Ni hatari ya kupoteza taifa. Tunaweza kupoteza taifa, na mimi sikubali hata kwa sekunde moja kupoteza taifa na Watanzania ambao Mungu hakuwajaalia hii hekima ya kuwaelezea. Kwa hiyo jambo la kusema vyombo vya dola viwe wa kwanza kuchanjwa, hapana leo, hapana kesho, hapana wiki ijayo. Na walio pamoja nami ni wengi kuliko walio pamoja na mwenye chanjo.